Mera mulanje mundu fulani, mera mulanje Mike Zalo, khurula nomwana omwibulwa khurula mwalo ano, naye nga mulola muri nano khuli khumakhuwa ka tsikura. Khutemanga kuhimiza vijana washike kura, washike kura wote. Khulia khwelezia, yaani khwitsa khubola waheshimiwa babolanga mbu vijana batira tsikura tawe, isa ino khuli mu IEBC. Nikhuli vijana.
Kwa majina naitwa Jimmy Osanya kutoka eneo la Shianda, Mumias East. Tuko hapa tunashughulika na mambo na kura. Tumeona tuchukue kura tubadilishe Mumias kulingana vile Mumias East iko. Tumeona tushike kura tubadilishe uongozi. Tuko hapa tunachukua kura. Watu wa Mumias East mtoke kwa wingi mchukue kura na tubadilishe Mumias East.
Labda wewe ni mara yako ya kwanza kupiga kura ama uliwahi kuja na umekuja hapa kufanya nini?
Kura yangu na nilishika kitambo, nimekuja kuangalia kama bado iko sawa, iko kwa system, nimepata kura iko sawa. 2027 niko tayari, vijana wenzangu tutoke kwa wingi, tushike kura, tupige kura ya halali. Vitu ya kura timu nipeko nitajaribu nifanye hizo mara hatutaki.
Ya, kwa majina ni Newton Malo, mkazi wa pale Kaunga. Nimekuja hapa Shianda IEBC office kuconfirm kama niko kwa register ya IEBC kupiga kuwa kama halisi mpiga kura wa Kenya. Nimeconfirm, nimepata niko sawa, nilikuwa nabadilisha tu kituo kutoka pale Kaunga nilete hapa Shianda Rise and Shine. Kila kitu ishaanza kuwa successful. Though vijana wajijitokeza vizuri. Hatujui kwa nini, mbona vijana hawako interest na kuchukua kura, na kuna shida ambazo zinakumba hawa vijana. So I don't know the way tutajaribu, serikali itajaribu yani to bring hawa vijana wakuja wachukue kura. Sijui tu empower aje hivi vijana wakuja wachukue kura. Sababu they are shouting outside there one term, but hawakuji kuchukua kura. Si vitu zitakuwa tu zile zile. But you need to have change. Leadership needs to have change because the leadership yenye iko pale we are not, hatuko contented nayo, tujaiamini. So unafaa kama unataka, kama hujaamini leadership yenye iko, mbona usikuje uchukue kura uchange hiyo leadership yenye iko? Vijana tujitokeze. Unatoka tu mwenyewe, it's just personal interest. Mwenyewe jitokeze ukuje ufanye nini, uchukue kura. Nimeamua kuchange police station yangu kwa sababu ni ile makazi yangu. Wakati nitoka kazi pale, nikatoka pale Kaungani nyumbani, nikakuja nikakaa Shianda makazi ambapo kuna kazi. So nikaona like pengine acha niweke karibu penye nafanya nini, penye makazi yangu, penye at least niko na watu ambao wananijua, tuende tupige kura kwa kituo ambacho at least watu wenye nawatambua. Inachangia sana mostly, kuna wamama ambao saa zingine unapata wamefika kura ni wagonjwa, kuna wale ambao physical handicapped, ambao disability, ambao viongozi, unajua hapo nyuma nilikuwa naona kwa Wakikuyu ile wakati nilikuwa nakaa kwa Wakikuyu. Wakikuyu walikuwa wanafika wakati wa uchaguzi wanasema those disabled wanaenda mahali pamoja, alafu wanabebwa wanaenda wanapiga kura. Lakini huku kwetu sijaona mtu yoyote ambaye ana volunteer wakati kura zinapigwa aende achukue wale watu disabled awapeleke police station wapige kura. So unapata hao watu disabled hawapigi kura, wanakaa pale nyumbani wakati pindi ambayo tupo kura zina.
Kwa majina naitwa Delan Katima, mkaaji wa Shianda. Mimi ni mpiga kura wa Rise and Shine, na leo hii nimejitokeza kushika kura ya kwamba mimi ni kijana na siwezi enda barabarani kuimba one term ama two term kama sijakuwa na kura kwanza. Your vote, your future. Lazima nikuwe na kura ndio nijue nitabadilisha kiongozi yupi kutoka kwenye kiti fulani kuweka mwingine. Kama nasema huyu kiongozi ni mbaya, lazima nikuwe na kura ya kumbadilisha. Mimi nahimiza vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi kabla 2027 ifike wakati wa uchaguzi, lazima tukuwe na kura. Tujitokeze kwa wingi, IEBC wako tayari, pia nyinyi mkuje mshike kura. Na pia vile vile nataka nihimize wamama ambao wanatumiwa kwa siasa. Huu ndio wakati mkisikia IEBC wamesema kuna ushikaji wa kura, mkuje tafadhali, you confirm your polling station. Kama unataka kubadilisha pia ubadilishe. Wale vijana wenzetu ambao labda pia ni kazi ilifanya wakaenda kwenye jiji ama pia wanaishi huko kwa sababu ya masomo, tunawahimiza mnarudi mapema, mnakuwa kwenye uwanja, mnaangalia ni kiongozi yupi atakuwa sawa, mshike kura, kwa sababu ukiwa kwenye ground like tuseme miezi 2, Utajua ni kiongozi yupi mzuri ama mbaya. Na sisi kama vijana ambao tumekuwa kwa uwanja tutakueleza ni kiongozi yupi unachagua ambaye atakuongoza hata kama uko kazini ama umeenda kwenye shughuli zako za kimasomo. So wale wako Nairobi, tafadhali mnaweza rudi mshike kura alafu mrudi kwenye kazi. Ikifika wakati wa uchaguzi pia mnarudi mapema, tukue kwenye kampeni. Tuhakikisha kwamba viongozi ambao tunawapigia debe ni viongozi ambao watatupeleka mbele kwa maendeleo na usawa kwa kila mtu. Okay, kwenye upande wa viongozi nikilinganisha kutoka kwa rais hadi kwenye kiti ndogo cha wodi, ya kwamba kuna viongozi ambao wanafanya kazi, kuna viongozi ambao hawafanyi kazi. Na wale hawafanyi kazi sisi hatuwezi wapigia kelele. Ile kazi kidogo mnafanya ni sawa, nyinyi mjaribu, lakini tunaongojea mwaka 2027 kubadilisha, kuweka viongozi ambao wanaweza fanya kazi. Kwa sababu unaweza pata inafika wakati wa kupatiana basari, viongozi wanacheza nayo. Kuna wengine unampata ameweka kidogo miradi, unapata wameweka wameachia kwa barabara, anangoja yule kiongozi atachaguliwa amalizishe. Sasa kama wewe ni kiongozi na hujamaliza miradi yako, tafadhali ukamilishe, kwa sababu ikifika 2027 tutakuwa tunaangalia miradi gani ulipewa na serikali, umeimaliza ama hapana, ndio tena tukuchague. Kama si hivyo, tutaweka kiongozi.
Kwa majina ni Malik Mtenyo kutoka hapo Shila Rumwa. Mimi ni mkazi wa hii Mumias East, na langu ni kuhimiza tu vijana. Vijana tushike kura. Saizi IEBC, kituo ya IEBC iko bure. Tunawahimiza vijana wakuje washike kura. Ini hali tutoke tukuje tukue kitu kimoja itakapofika tarehe itakapofika 2027. 2027 ikifika tukue kitu kimoja na tukue vijana, kila mkijana kuna kura, na tuhakikishe tunapiga kura ya kupeleka ya kutupea uwazi huko mbele, eh? Si hata tupige kura inakuja kura ikuje ikue ya ikuje ya uporojo mara ya ukora, vitu kama hizo ndio hatutaki.
Porojo, ukora. Ukora huwezi
Ndio maana saa hizi tuko hapa, ukiangalia hii makao tuko kwa IEBC ya Mumias East, na tumekuja na kundi la vijana saa hizi kuregister, na kama mimi nimekuja kuangalia ID yangu, yani kura yangu kama ingali mzuri, na nimepata iko sawa. Mimi napigia Mukambi Primary, na bado tunataka vijana wakuje kwa wingi. Vijana haswa sana wa Mumias East, kama sisi vijana wa Mumias East tunahimiza vijana wa Mumias East wakuje, wakue, wachukue kura. Wakishachukua kura basi at least tuimbenge hiyo wimbo ya one term ama two term kama tuko na kura.
na hiyo ndio.
Na hiyo ndo siasa yenye tunataka tupige. Tusipige siasa yenye haina kura. Tukipiga siasa yenye haina kura, haina maendeleo. Hakuna mahali penye tunaenda. Sasa tunahimiza vijana wa Mumias East, jaribuni, kituo haiko mbali, ni hapo tu chini hapo, ni Shanda tu wenyewe. Ukifika Shanda uulize penye wanachukua, penye mogo iko, basi utakuwa mwenzetu kama venye mimi niko. Like hii kitu ya kijana ameshika kura na tena unakuja unapata anakimbia tu na mwanasiasa na apige kura. Hiyo ni kitu yenye inafaa tujitoemo kama sisi vijana. Ini hali unachukua kura ikupee yani ikupee uwazi wa mbele, yani ikupee life, ikupee as in like ikupee future mzuri. Usichukue kura uende utembee na mheshimiwa tena ukose kuchagua mheshimiwa mzuri mwenye atakupea maendeleo mbeleni, ukuje useme tena baadaye one term. Unaona? Sasa kama sisi vijana, nahimiza sana, hasa sana vijana ndio tunafanya hizi shughuli. Ukipata umechukua kura ama uko na kura yako, usitembee na mheshimiwa, tembea kando na mheshimiwa uone mazuri anafanya na mabaya anafanya. Ine hali ile siku yenye unaenda kupiga kura, unaangalia huyu alifanya gani na huyu alifanya gani. Hiyo itakupea uwazi ama itakupea kurahisisha uamuzi wako kwa kuamua ule mheshimiwa mwenye utapea kura. So naomba sana vijana tusichukue kura na tukimbie na waheshimiwa. Tuchukue kura na tukae kando, tuangalie mheshimiwa gani anafanya kazi na mgani anaweza afanyi kazi.
Kwa majina ni Fani Shundu, mkaaji wa Shanda, mfanya biashara hapa Shanda, ni mama. Nilishikia kura yangu hapa Shanda. Hiyo mwaka yenye ilipita sikupiga kura, nilienda kwa penye wanapigia kura nikapatikana ati niende huko kwa huko Bungoma nipigie huko kura. Sasa mimi sikuenda kupiga kura. Hiyo kura yangu ilikuwa imekufa. Hikupitisha mtu Hata mmoja. Lakini saa hizi nataka nishike kura, nipitize mtu mwenye hako na haki wa mtetezi wa kutetea wamama ama wa kutetea vijana. Sasa vijana wa siku hizi wakuwa pamoja na wamama, sasa hapo ndio takuwa usaidizi mwenye tunapitiza, mwenye aangalia hapo vile anaweza kusaidia sisi. Kwanza wamama ndio wanapikanga kura kwa wingi. Na sasa tunahimiza hata wamama wakipiga kura, kama we mama uko na mtoto, nyorosha mtoto wako awe kwa njia mzuri ya kuenda kupiga kura, wa kupitisha mtu wa ukweli mwenye anaenda kusaidia nchi ya Kenya. Bure tu sisi wananchi ama sisi wamama Kenya mzima tunaumia. Hakuna yenye tunapiga kura na tunahangaika, hakuna msaidizi yoyote. Wenye tuliwapatia kura hakuna usaidizi wowote. Lakini kitu cha kwanza naona MP wenye tumpea kura ako at least anatupatiako basari, watoto wanasoma. Mwenye mtoto amekaa miaka mingi aende shule, anatangaza watoto wanaenda shule. Lakini nasema afanye kazi kupita hapo. Tukimpatia kura kama ama anarudi nyuma, taangalia mtu mwenye atachenga Western Shianda, kaunti ya Shianda Mumias, waone mtu mwenye anaweza kupitiza kura, maendeleo iwe mbele. Hatutaki tupatie mtu kura mwenye afanye maendeleo. Kwanza kuna wenye watu waliwapatia kura kwa wingi, walibaki tu hivyo, masoko imepomoka, hakuna maendeleo kwa soko, tunahangaika, uchafu imejaa, tumekaa kwa uchafu. Soko ya Shianda mwenye tulipatia kura hakuna maendeleo yenye anafanyia sisi. Sisi tunahangaika tu, na wa kaunti wanatuchukuako pesa. Na ukifanya hii hata yenye building walijenga hata inataka kuangukia sisi. Sisi tunakaanga hapo Shianda, lakini building inataka kuangukia. Hakuna chenye uwe mwenye tulipitiza anakuja angalia hapa Shianda hii na hii, hii iko mbaya, hii iko na mbaya. Inaweza angukia tu mtu kama tumekaa tunakufa. Sasa nani wenye atapata hasara? Wazazi wetu na watoto wetu watahangaika. Na hayo tunaomba tunishike kura na tuwe kitu kimoja, tujue wafanya biashara wenye wanapika siasa kuingia kwa soko ya wafanya biashara wanatuchezea, hakuna yenye wanatusaidia. Pesa ya biashara wafanya biashara ilikuja inaangalia mtu mwenye ako nayo. Sisi watu wa chini watupatii pesa, tunaenda wakupee pesa, wanasema toa receipt, na sisi tunatoa pesa bila receipt, watupatii pesa. Sisi ndio tunahangaika na hao ndio wanasikia raha, wanaangalia mtu mwenye ako na stoko yake, ako na anele. Na wewe sisi watu wa chini, kwanza mimi kama mtu nauza viazi, nauza nduma, mtu wa chini wanaona we ni nani? Siwezi akanipatia pesa nikose nikae nyumbani tena nianze kuhangaika kuombaomba tena nirudi kwa soko. Na hao watu hawezi kutusaidia sisi. Huyo mtu mwenye tumpatia kura, huyo pesa inakuja inaangalia watu wenye wako na pesa ndio wanaongezewa. Sisi watu wa chini hatupati kitu, hatuwezi hata kitoko. Sisi ndio tunaumia, tena sisi ndio tunapikanga kura. Sasa hiyo mwezi wa saizi mimi nimechoka kabisa watu wa kura. Mtuangalie sisi wa mama. Kwanza ni wamama ndio mstari wa kwanza, mstari wa kwanza kabisa. Mtuangalie, msaidie wamama. Saizi wamama ndio kila kitu ni wamama. Kila kitu ni wamama. Mbona wenye watupatia kura wa MP wetu watusaidie wamama? Kila kitu ni wamama, kila kitu ni wamama, kona zote ni wamama, mtoto kusoma ni wamama, kwa boma ni mama. Saizi wababa wamekaa nyumbani, wametuachia kila kitu. Wamama ndio tunahangaika. Hakuna usaidizi. Na naomba wenye walitupea kura waangalie wamama watusaidie. Bure tu hatutapiga kura. Kabla hamwezi mkatusaidia, kura yetu hamtapata. Kwa sababu sisi tunahangaika. Na nyinyi mnapata kura, tumempatia, mnasaidia. Mnaenda mnaona watoto wenyu vile wanakula wanakunywa, na sisi wetu wanalala na njaa. Hiyo kitu hiyo ndio inatuumiza sasa.